Inaonekana kama mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa East Africa, Africa na duniani kote wanahitaji au wanataka kuona Diamond Platnumz akiachia mawe yatakayomfanya azidi kutoboa zaidi kimataifa, sasa Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha. Baadhi ya mashabiki wanahisi pengine right now Diamond Platnumz kashuka kimuziki. Nimekuwa nikisoma baadhi ya comments za mashabiki, lakini pia nimeona baadhi ya watangazaji na wadau wa muziki wanadai kwamba sasa hivi ni kama Diamond kashuka hivi kimuziki. Nimeona kuna mtangazaji mmoja anadai kwamba sasa hivi Diamond anazidiwa mpaka na Rema pamoja na Asake kimuziki. So amefikia hatua hiyo, huko ni kama kumvunjia heshima hivi Diamond na kuwapa heshima wapopo. Nikisema wapopo namaanisha wa Nigeria. Sawa, sikatai. Right now mtu kama Rema, I mean msanii kama Rema anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri sana kupitia ngoma yake ya Calm Down globally. Nikisema globally namaanisha international, namaanisha duniani, right? Ngoma yake ya Calm Down inafanya vizuri sana. Na namba zake, jaribu kuangalia sasa hivi namba za Rema kwenye digital platforms currently, sidhani kama kuna msanii hapa barani Afrika ambaye anamkuta. Na hiyo imetokana na ngoma yake ya Calm Down kufanya vizuri. Sasa hii haina maana kwamba eti Rema ni msanii mkubwa kuliko Wizkid. Haina maana kama Rema ni msanii mkubwa kuliko Davido. Haina maana kama Rema ni msanii mkubwa kuliko Burna Boy. Haina maana kama Rema ni msanii mkubwa kuliko Diamond. Ndugu yangu, ndio maana wazungu kuna kitu wanakiita class. Wanasema kwamba form always ni temporary, lakini class ni permanent. Huwezi ukamshindanisha msanii ambaye ana miaka miwili kisa tu ana ngoma inayofanya vizuri na wasanii ambao wameset standard kwa zaidi ya miaka 10 kwenye industry na still wako pale. Ukasema kwamba msanii huyu sasa hivi ni msanii mkubwa kuliko msanii huyu kisa tu ana ngoma inayofanya vizuri. My friend, ni kuwakosea heshima wasanii ambao wameweka standard ya miaka mingi, wameweka standard ya zaidi ya miaka 10. Uje mshindanishe au kusema kwamba msanii fulani sasa ni msanii mkubwa kuliko huyo ambaye ana zaidi ya miaka 10 yuko kwenye game. Sio kwamba amepotea kwenye game, yuko kwenye game. Ni vile tu kwa muda fulani pengine hajatoa ngoma, au kisa Davido basi aliamua kukaa kimya kwa muda mrefu, useme sasa hivi Rema ni msanii mkubwa kuliko Davido, utakuwa unamkosea heshima. That's why amerudi na albamu yake ya Timeless imefanya vizuri, still yuko pale ambapo watu wanahisi alikuwa anatakiwa kuwa. Ni kweli sikatai, pengine Diamond Platnumz kashuka kidogo ukilinganisha na namna ambavyo alikuwa kipindi fulani, right? Kuna wakati naweza kusema wakati wote wanapambana kulitafuta tobo la dunia, Diamond, Wizkid, Davido walikuwa kama wanalingana hivi. Ghafla bin vu tukaona kama Wizkid kamwacha mbali Diamond, Davido kamwacha mbali Diamond, Burna Boy akaja pia ndio hivyo akaenda mbali, right? Sikatai hicho kipindi kilikuwepo na Diamond akaonekana kama kabaki pale ambapo alikuwepo siku zote, ila wapopo kama unavyojua kidogo ngoma zao ndio hivyo tena, zikitoboa zimetoboa kweli kweli, kutokana na lugha pia na imani na taasisi. Itatokea siku moja anaweza siwa hata Diamond akawa msanii mwingine kama tuseme Rayvanny alivyotoboa na Tetema ikafanya vizuri, ukienda kila sehemu wanaimba Tetema na wasanii wengine kadha wa kadha, inaweza ikatokea. Lakini hii haimaanishi sasa tumvunjie heshima Diamond kwa kuanza kusema sijui msanii kama Rema ni msanii mkubwa kuliko yeye. Ukisema hivyo basi inabidi useme pia Rema ni msanii mkubwa kuliko Wizkid, Rema ni msanii mkubwa kuliko Davido, Rema ni msanii mkubwa kuliko Diamond. Usianze kusema hao wasanii eti ni wasanii wakubwa kuliko Diamond ila hawafikii kina Wizkid, cause namba za Rema sasa hivi ni kubwa, right? Ndio maana tunasema hiyo ni form. Right now yuko kwenye peak yake. Lakini haimaanishi kwamba anawazidi hawa. Hawa watu wameshatengeneza standard ya miaka mingi. Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wana tuzo nyingi zaidi hapa barani Afrika. Diamond ni msanii ambaye ana views wengi zaidi hapa barani Afrika kwenye mtandao wa YouTube. Tusidharau vya kwetu. Inabidi tumpe heshima hiyo. Ukitaka kujua hiyo ni heshima, ngoja Burna Boy aje ampite Diamond awe na namba kubwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Naona kama anakuja kwa kasi sana, so anaweza akampita anytime. Alafu utaona the way ambavyo wapopo Wanaipa hiyo heshima. Kuna baadhi ya watu wanasema, oh, msanii wa YouTube, msanii wa YouTube, msanii wa YouTube. My friend, YouTube ni miongoni mwa platforms ambazo zinategemewa zaidi na wasanii hapa duniani, hasa hasa kwenye upande wa video. So inawezekana kweli Diamond kuna namna kama ameshuka hivi, kwa sababu mziki always ni dynamic. Mziki sio static kusema kwamba kila kitu kiko fixed. Msanii akishakaa pale basi yuko pale siku zote, au msanii akishatoboa basi ataendelea kuwa juu hapo hapo siku zote. Mziki ulivyo, kuna muda kuna mtu anapanda, kuna muda kuna mtu anashuka. Ndio maana kwenye vitu vingi, ili kujua msanii anayefanya vizuri zaidi, tunaangalia average, right? Msanii ambaye ameweza kumaintain kwa muda mrefu akiwa sehemu ile ile, basi huyo ndo msanii ambaye anafanya vizuri au amefanya vizuri zaidi ya mwingine. In music, ili kujua huyu msanii ni mkubwa kuliko mwenzake, basi angalia vitu kama accolades, idadi ya tuzo ambazo msanii yuko nazo. Angalia world concerts kama hizo, wapopo kidogo right now wametuzidi, wanajaza viwanja vya nje. Usisahau kuangalia sales, I mean mauzo na vitu vingine ambavyo music industry experts wanaviangalia. Hapo ndo unaweza kuconclude na kusema msanii huyu ni mkubwa kuliko mwingine. Kuna baadhi ya mashabiki wamepanga mpaka kuandamana. Kuna wengine walikuwa wananifuata na mimi Middlesimba bana, tunapanga kuandamana twende pale Wasafi HQ ili tuweze kumshawishi Diamond Platnumz aweze kuachia ngoma mpya. Ni kweli, nisiwadanganye, mimi niko upande wenu. Ni kweli Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao tunawategemea sana hapa East Africa waweze kufikisha mbali mziki wetu hapa East Africa, na pengine tuanze kubishana wapopo kama zamani tulivyokuwa tunabishana. So anavyo delay kutoa international hits, kidogo anatukosea, na ajiangushi yeye mwenyewe tu, anauangusha mziki wa Afrika Mashariki wote kwa ujumla, kwa sababu tunamtegemea. Kwa hiyo asiwaachie hawa vijana. Tuwezi kumtegemea eti mtu kama Harmonize peke yake kwamba afike kule. Tuwezi kumtegemea mtu kama Rayvanny peke yake afike kule, Marioo peke yake afike kule, ni uongo. Diamond ana nguvu, kwa hiyo tuna imani kabisa akiachia mawe mawili matatu hapa ya international tunaweza kurudi kama zamani tukatembea vifua mbele. Ila hiyo isitufanye tukamkosea heshima ambayo anastahili kupewa, tukaanza kusema mpaka watoto wadogo wanatuzidi kimuziki. Ukitaka kujua wana East Africa kidogo hatupendi vya kwetu, ni mfano nimemsikia huyo mwandishi au mtangazaji anaanza kusema Diamond sijui hakuwepo mpaka kwenye tamasha la Afro Nation kwamba ni big issue. Ndugu yangu, sasa kwenye tamasha la Afro Nation mangapi tunaona sehemu fulani Diamond anaweza asiwepo, akawepo Burna Boy, akawepo sehemu nyingine, yeye akawepo sehemu nyingine. Tunaona hilo ni kitu cha kawaida sana. So hiyo sio sababu ya yeye kushuka kimuziki. Lakini pia ukijaribu kuangalia hilo tamasha la Afro Nation la Miami lilofanyika huko nchini Marekani, unaweza kuona hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Mashabiki kulikuwa hakuna kabisa. Lakini hii huwezi ukaona wa Nigeria wapopo wanaipromote au wanaiposti kwamba Burna Boy, Wizkid sio na wasanii wengine ambao walikuwepo kwenye hiyo show ya Miami kwamba ilikosa watu. Huwezi ukakuta kitu kama hicho ndugu yangu. Lakini ingekuwa Diamond amekosa watu au Harmonize au Rayvanny, ingekuwa ajenda kubwa. Yaani Watanzania ni kama huwa hatupendani hivi. Kwa hiyo isifikie hatua tukamkosea heshima, ila tumkumbushe tu kile ambacho anatakiwa kukifanya. Naomba nisiongee sana, na mengi sana ya kuongea. Mimi nikianza kuongea hapa naweza nikaongea kwa facts mpaka kesho. Kwa hiyo nisimalize. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.